Karibu Tuzo Online.
Baada ya dabi kuna wanasimba wengi sana ambao hawakuonekana, wachache walionekana, wengine hawakuonekana kabisa. Mmoja wapo ambaye hakuonekana ni Mzaramo. Mzaramo, kwema kwanza?
Kwema, mambo vipi?
Uzima upo?
Nipo, sikuonekana au kuniona?
Ah, wewe uliyeyuka.
Unajua siku kama zile ambayo kubwa kubwa, mimi nadhani hata Simba Day sio? Simba Day mlinikamata niko na wageni na wapeleka airport. Siku zile sikuonekana kwa sababu kulikuwa na wageni wamekuja toka Simba Day. Alafu ndio wageni wangu. Kwa hiyo nilikuwa na watu siku zile nawapeleka airport wakachukue mwewe waondoke. Salimu Abdalla Mahana Darie kutoka Oman alikuwa baada ya mechi tu ile anawahi airport.
Alikuwa anawahi sababu anatakiwa kuwahi au sababu ya matokeo?
Anatakiwa kuwahi alafu mimi nimpeleke pale. Uwezi mgeni mkubwa kama yule ukampandisha bodaboda.
Sawa. Mzaramo, wanasemaga furaha yenu waga inaishia hapa kwenye Simba Day hapa.
Hapa alafu nilisahau, unajua hii kwenye Simba wiki ile yote hii lazima iwepo, kwa kuwa imekwisha, wewe umenikumbusha, inatakiwa nibandue kwenye gari yangu.
Unaitoa kabisa.
Si tayari tushamaliza hii Simba Day, tunakuja na wiki, sio?
Simba Day imeisha.
Tushamaliza ile wiki Hii tunatoa lakini ilitakiwa lazima kila mwana Simba anayomiliki gari unatakiwa uweke, na hata mwana Ngogwe pia ikimpendeza aweke, kwa sababu Simba si ndio timu ambayo inawakilisha nchi vizuri.
Mmemalizana nayo. Kama ulivyokuwa umeweka hata
Hata ukienda kule kafu unaona nafasi ya 5. Ukikaa hapa nyingine waweke, kwa sababu ndio klabu pekee ambayo inafanya vizuri Afrika kwenye nchi yetu ya Tanzania.
Wao ilitakiwa waweke mabango kama haya.
Kwa hiyo ni lazima uweke kwenda kwenye kile kilele ufurahi. Ndio maana uliona watu tulijaza, watu wametoka Mbeya, wengine wametoka Mwanza, tumejaza wengi sana.
Wao kuna bango ambalo wanaliweka ndo wamelipenda zaidi kuliweka. Wamepita jana makao makuu pale wanaweka la kuskani. Si nimesema nyinyi wazee wa kuskani.
Malimbukeni. Watu sasa wakaskani kwenye makaratasi, skani kwenye jezi. Si walitoa hadi lile buti, sijui hamna kitu, utoto mtupu, sijui ukaskani kwenye buti, msemaji wao ni utoto mtupu.
Ulikiona lakini ambacho kiskani kinachokuja.
Vitu vya kijinga huwezi kufanya. Ukikiona kitu hakina cha kujinga. Sasa karatasi ukaskani, na mimi nitengeneze makaratasi yangu nikaskani. Kuna tano bila, kuna tumewafunga ndani ya misimu 7 yote hawajapata ushindi. Ipo. Kwa hiyo na mimi nikatengeneze niweke tu nibandike.
Ili wakiskani wanajua.
Lakini kwa kuwa Simba kubwa na tunajivunia ukubwa wetu, basi wala sisi hatuna ni watu hatutoki ile mbele kufanya mambo ya kijingajinga. Simba kubwa na inajivunia. Ndio maana Simba leo hata anaonewa lakini umsikii kulalamika. Ulimsikia mwenyekiti wetu Murtaza Mangungu anasema tulikubaliana baada ya mechi ile waliotufunga 2 ile, kabla ya ile mechi tulisema mechi zetu za dabi zote zinatakiwa marefa watoke nje.
Marefali watoke nje.
Hii wamepiga ukimya, wamewekwa wale wale. Na kinachoumiza zaidi, yule refa mwenye swaumu alikuwepo kwenye orodha ya maamuzi,
Mwenye swaumu ndo.
KAYOKO si alikuwepo? Kwani yule si baada ya kufanya mpira kuuharibu, si alikuwa amewekwa pembeni hachezeshwe? Hawajasema wanamfungia au nini?
Kumbe
Umeona? Lakini sio nani wanawatia ulemavu waamuzi.
mnalalamika mna mengi kwenye hii ya juzi.
Yeah. Lile goli we na hakika umeliona vizuri tu, na kwenye klipu umelirudia kujilizisha we kama mwandizi Tuzo.
Nimerudia sana.
Ule mpira ulikuwa unakwenda kwa Pacome. Sawa sawa? Kwa Pacome ambayo yeye alikuwa yuko tayari ku receive ule mpira, lakini haukumfikia. Beki akauzuia.
Kapita Maxi.
Baada ya kuzuia ukarudi huku, akapita Maxi. Sawa sawa? Baada ya kupita Maxi, beki wetu alikuwa anakwenda kumkabili Pacome, akaja akamwekea bodi yule asimfikie Maxi. Maxi akapiga ikawa rebound, yeye akamalizia. Kwa hiyo vitu viwili vyote vilikuwa na shida. Kwanza ni offside, lakini pili kuna foul imetendeka.
Lakini sasa Mzaramo,
Yule anaenda kufunga, yeye kauingilia mchezo. Kwa hiyo ina maana ukisema wanatoa mifano, alafu kuna moja walitoa mfano wa Messi naona wanatuma watu Messi sijui Messi ulimuona alivoganda kama hausiki, alisimama kama sanamu, Husika kabisa na ule mpira.
Barcelona, mechi ya Barcelona hiyo. Kasimama.
Ulivyokwenda kule, ulivyorudi kahusika. Je, yule aliganda? Si ulimuona kabisa na kutaka kuinama kupokea ule mpira, unamuona anaonyesha kupokea. Lakini ulivyokuwa unarudi pia kwenda kwa yule nani, Max Nzengeli, yeye alienda kuziba pale beki wetu asiweze kumgasi yule. Imeonekana. Kwa hiyo ina maana hivi tunavyokwenda kila siku wao kufanya haya wanawajengea kitu kibaya. Ndio maana Simba anafanya vizuri kila siku kwenye kimataifa. Yaani misimu yote mfululizo tunaweka robo finali. Yote mfululizo. Misimu yote mfululizo mpaka kuwa nafasi ya 5, kwa sababu kule kuna haki. Hapa wanaotaka kuweka mabango
Kimataifa kule amuonewe.
kule hakuna uonevu kule. Kule haki inakwenda na uonevu ukifanyiwa ni mdogo sana. Sio huku waziwazi unaona kabisa kweupe mtu anashika watu wanapeta tu. Endelea, hawaoni. Ndo huku.
Mzalamu.
Umeona? Na ile ilikuwa unaona hata kuna faulo alikuwa anapunguza nguvu. Anapunguza nguvu kwa sababu wewe ukiona kwamba timu inachelewesha muda mpaka zinaongezwa dakika 12, jiulize huyo kapelekewa moto kweli kweli. Na timu tunayo mwaka huu. Tunaenda kuwakilisha nchi vizuri. Timu tunayo mwaka huu.
Watu wanauliza sawa, wamepewa goli la offside. Kwamba Arajiga alihusikaje kumfanya Kibu akose zile nafasi za wazi kina Kapombe? Watu wanasema zile nafasi mbona hamkuzitumia?
Kukosa. Sasa wao washinde sasa waliotumia, lakini waliposhinda si offside. Kwani si offside? Si watu wamenaniu. Angekuwa na si ametuachia offside. Sisi tumetengeneza nafasi wenyewe. Zimepigwa sambusa 3 pale mpaka 4.
Mmepambana nazo hizo nafasi wenyewe.
Zile sambusa zimepigwa. Mabeki wao walikaa kama mashetani, wamesimama kama milingoti. Zimepigwa uwezo wa kufika mpaka Kibu anapata ile nafasi. Wewe unatoka pale man of the match anakuwa Diarra, wewe uoni kwamba moto walipelekewa?
Walimpa Pacome lakini.
Walimpa si kwa lile goli la offside. Walimpa ndio hivyo tu kuzibaziba, kwa sababu si wenyewe kwa wenyewe.
Kwa wewe ungekuwa unachagua man of the match ungempa Diarra.
Wenyewe kwa wenyewe. Kwa sababu kaokoa michome mingi. Uliona Kibu alipiga ndosi moja matata sana. Akaenda nayo juu akaitoa kidogo tu, ilikuwa ndani ya 6. Ina maana aliyofanya ni makubwa. Tumsifie, kajitahidi, kapambana kama hao wanavyomsifia beki wetu. Haujaona wanamsifia?
Nani wanamsifia? Nani huyo? Nani huyo? Nani?
Mwanzo walikuwa wanasema, umeona, mwanzo walikuwa wanasema bwana yule wamemsajili hamna kitu.
Nani wanamsifia nani?
Kule ameachwa kule hamna kitu.
Yule waliokuwa wanampongeza sana, hongera Rushaini, Rushaini nini?
Aya, si umemwona hadi kocha wao kaingia na nini Walikuwa wanamsimanga, lakini sasa tunaongea lugha moja kwamba Simba wamefanya usajili mzuri. Tunashukuru hilo.
Kwa kile chuma eh?
Kikolimoto kile. Hapo sie Simba kwenye usajili tunaoga tunasajili vizuri sana. Umeona? Tukipata bahati ya kumsajili mchezaji mzuri anakuwa mzuri kweli, anaonekana kwenye jamii. Umeona? Kwa hiyo ina maana ile sisi tunahesabu, hatulalamiki. Sio watu wa kusema ligi ife sisi. Tutahamia ligi nyingine, sijui nini, sie sio hao. Na mashabiki wa Simba ni mashabiki wa mfano. Yale makosa wangekuwa wao wangeanza atoke mtu uwanjani, huenda refa angevamiwa, lakini sisi watu wa mpira tunajua football, tumekaa kimya na tumekubali sawa. Lililotokea limetokea, tunajipanga kwa ajili ya vingine. Sasa hivi tuko kimataifa sasa.
Watu wanasema mbona watu wanasema mbona kabla ya mechi nyinyi mlisema ukiwezekana kipindi kile mpange tena Kayoko na nini, ubaya ubwela season 2 imekuwaje?
Huku ndo ambayo nyumbani huku. Kayoko mimi simtaki.
Mbona tena mnarudi tena kwenye maamuzi?
Mimi sijamsikia mtu alosema hivyo namtia makofi. Kayoko anaswaumu sana. Kayoko? Kayoko mimi simtaki awe refa.
Kwamba mtu akisema achezeshe mechi yenu unamtia makofi.
Swaumu sana. Yaani akisema hivyo namwambia wa nini? Mtu abadiliki. Abadiliki. Kwa hiyo ina maana mimi kiuwezo wangu ni mtu ambaye asobadilika. Haki haiwezi. Yeye anaweza batili tu.
Lakini Arajiga ndo huyu ambaye tunamsifia, moja ya marefa bora kabisa kwetu Tanzania.
Anaharibu sana Arajiga. Wewe huoni kwamba anaharibu? Na hasa ikiwa Simba na Yanga. Utampenda zikiwa mechi zingine. Simba na Yanga. Alafu wale jamaa bahasha mbele. Anadhania anaiacha yule, atakubali kuiacha aishi na somu yake akaitege. Haiachi. Si unaona vitu kama vile unakaa unashangaa hii vitu ni vitu gani? Vitu vya ovyo. Yani sisi tunakwenda, unajua tunapambana, viongozi wanaandaa timu na nini, basi twende pale haki. Sasa kama haki haitendeki hakuna, lakini mwisho wa siku Tumeona baada ya hiyo, umemwona fullback ya kushoto yule Mlingo.
Mligo.
Mligo alivyoingia, si umeona balaa lake lile?
Anthony Mligo.
Kwa hiyo wana Simba wameona huku kushoto sasa tuna moto. Na hata kocha akamuona akacheza mechi kubwa akaona kuna moto. Lakini yule Kamara akaingia ndani pale.
Anatoka kushoto anakuja katikati.
Ukaliona balaa lake kwa sababu yule Conte alikuwa na shida kidogo.
Kante.
Kante alikuwa na shida, ina maana yuko kwenye majeraha. Kwa hiyo
Kabla ya mechi kulikuwa kuna fununu kwamba achezi, lakini mwisho wa siku akacheza.
achezi, yes, yuko kwenye majeraha, lakini akasema kwa kuwa ni mchezaji mkubwa mwache kocha amwanzishe, akamwanzisha. Lakini baadaye akaja yule Kamara, Nabi Kamara alikuwa anapiga pasi kila idara yupo, anasogea zoni ya juu, anakuja ya chini, anaokota huku chini.
Nabi analizungusha tu dimba.
Bala pale ndio ulipobadilika mpira ujue. Ikawa mshike mshike ndege tunduni, hewe hewe, tunawasogelea muda wote, hewe hewe. Na kiukweli kabisa kuingia yule Selemani Mwalimu, aisee, yule mtu mipira ya juu yote ana receive yeye, akiweka chini kamchukua kampa mtu. Kama Mpanzu angekuwa kwenye energy yake, alafu pale yuko Mpanzu, hapa yupo Kibu, alafu na yule yuko pale, lolote lingetokea. Kwa sababu Mukwala alikuwa mfupi.
Sema anasema
Ile mipira ya juu ulikuwa unaona yote alikuwa hajawini hata mpira mmoja. Lakini yule alivyokuja ile mipira anaichukua kifuani, anachukua kichwani, anaweka chini, iko kwake. Na akiweka mpira mguuni uchukui. Akianza hiyo anatafuta njia, anasogea pale nitembeze. Tumeona maigizo na mwalimu kaona nini wachezaji wanafanya. Kila mchezaji kaona performance yake kwamba huyu kaperform hivi hivi. Kwa hiyo tunapokwendea na sasa hivi ndio kimataifa tena, tunaenda huko tunarudi huko, alafu nadhani tarehe 30 tunaenda Tabora. Balaa litakuwa zito.
Mzaramo, watu wanasema kwa nini Mpanzu kwenye mechi hizi kubwa anakuwa kama sio Mpanzu ambaye nyinyi mnamjua?
Wanampiga miba sana. Wewe unadhania wale jamaa hawapiti geti lile lile baba?
Mbona nyinyi juzi hamjapita geti kuu nyinyi?
Hao lazima wapite uchochoroni.
Mbona wenzenu ndo wamepita geti kuu?
Huko wapi subutu? Wamepita uchochoroni.
Juzi kwenye dabi Mzaramo.
Wewe hujawaona? Juzi wamepita uchochoroni.
Juzi.
Hey.
Mimi nimeona nyinyi ndo basi lenu linaingilia hapa mbele ya geti D.
Wapi wamepita uchochoroni? Hapana. Imeingia pale, wamepita uchochoroni.
Kwa kule lilipita basi tu.
Wewe unafanya mchezo.
Kwa hiyo na nyinyi mkaiga.
Wale wana nani wanamkaba yule.
Kwa hiyo na nyinyi mkaiga kupita pembeni.
Tuigi sisi tumepita geti kuu, wewe ukuona.
Geti kuu gani?
Wewe ukuona, wewe ukiwa unaoji watu angalia pia basi linaingia. Sisi tunafuata, kwa hiyo sisi tumepita njia ile ile ya uhalisia.
Kwa hiyo na nyinyi hapa mlipitisha basi tu mbele ya geti D hapa.
Hamna, wachezaji wamepita pale. Wamepita pale pale wote.
Kwa hiyo misumari anapigwa sana Mpanzu.
Wale watu wabaya.
Kwani nyinyi hamwezi kutengeneza?
Lakini sisi tuna kikosi kipana, kwa hiyo yoyote tunajua itafika mwisho tu. Huu mwisho sasa wa wao kuna nini?
Mara sita mara sita mfululizo Mzaramo inauma.
Sisi tulishawapiga mara 7. Yaani sisi tukikifanya watu hawakithamini ujue. Tukikifanya sisi watu hawakithamini. Kwa hiyo wanatakiwa wapate mara 7 ili walipe zile misimu 7 mfululizo. Wakishapata hiyo ndio inakuwa sasa tuko sawa.
Wamebalance. Kama walivyo balance kwenye tano.
Kama kwenye 5 hawajabalansi na mdai 6 na mdai 5 juzi tu Emmanuel Okwi anampiga chenga Msajigwa, anatambaa kama kenge. Wewe umesahau na kustafu akastafu Msajigwa. Au wewe umesahau? Anapiga chenga kama anadondoka. Anaenda huku anatoka kulia. Watu wanachanganyikiwa hatari.
Fuso.
Shadrack Msajigwa Mundumula Fuso anatambaa hivi kama kenge. Oh, kwile tunawakunguta.
Kaona ya nini mimi?
Kaseja anakuja kuja penati anaua anaambulia. Ile hawajarudisha 5 bila, wewe hujui tuzo, wewe uzioni. Walioshinda wao 5-1.
Kwa hiyo wamewakopa.
Sasa kuna 4-4 zile zilikuwepo hapa kwenye ngao ya jamii nini? Zile zilikuwepo nyingi pale.
Sasa Mzaramo, tukihitimisha kwenye mambo ya dabi haya kabla tujaenda kimataifa. Mwenyekiti aliongea kwa hasira.
Sasa vitu kama vile, alafu unajua watu, unajua mwenyekiti wanamkalia kooni, anaonekana kama ana gundu, si ndio? Ila maana watu wamemkalia kooni na kauli ile aloisema atamfunga Yanga miaka yote aliyopo yeye. Sasa inakuwa kama hii, kwa hiyo lazima achukuzwe.
Inamfunga ile kauli.
Lazima achukizwe yeye, ile kaangalia kaona haki haikutendeka. Ndio maana akaongea kwa hasira, haki hakuna. Na tumekubaliana kwenye mechi hizi watafutwe marefa huko wasiokuwa na upande. Sasa wao tu kina Aragija, kina Kayoko vipi? Basi at least utafute wengine wasiojulikana na usiwatangaze, waende pale pale uwanjani. Lakini wao walikubaliana na
Kwamba washtukize tu marefa hapo uwanjani.
Sasa unajiuliza walikubaliana ili ile mechi ichezwe siku ile au nini? Sasa kama washakubaliana vile, kwa nini
Ile mechi ya mwezi wa 6 waje wale ili ichezwe tu ile.
ambayo wale walikimbia na nini? Sasa ile mechi kama mfano ilipangwa vile au walitaka Simba tu acheze kwa Simba alipeleka, mfano angepeleka Yanga ile malalamiko bwana, maamuzi watoke kule, lakini wao hawataki, wanataka hawa hawa watoke kule, kwa sababu kabla bado waliwatuma chawa wao walianza. Hii sheria haijawahi kutokea, waamuzi watatokaje kule? Kwa sababu hapa wanajua wanachokifanya. Kwa hiyo ile Simba kwa sisi hatukugomea mchezo, na mchezo watu wamecheza, ni football. Tumepoteza, tumekaa kimya, wala hamna kelele, lakini wale wenye ndia wangekuwa wao hawakubali. Ndio maana wale hata wale wakiwaga waamuzi au wa nje lazima waanze maneno maneno, ili likitokea chap hawakubali. Wao si wanataka lazima wapate kilainishi, walainishiwe mechi.
Kwa hiyo unaungana na hasira za mwenyekiti.
Sana. Hamna mwana Simba asofurahi ule mechi, ile goli na ndo nafasi ile ile walopata tu.
Sasa kwa na hasira.
Lile goli limewaumiza kila mtu. Umeona? Kwa hiyo haikupaswa, ina maana isingekuwa goli ile mechi ingeamuliwa na kitu kingine.
Mngeenda kwenye penati ambako ndo mnaweza weza zaidi.
Penati haina mwenyewe, tungeweza kuwafunga, wangeweza kutufunga, lakini nguvu imetumika, haki kutendeka pale uwanjani dakika 90. Umeona? Ziketumika. Wana Simba unajua ni watu wa mpira sana, na sasa hivi uzuri wake wana Simba sasa hivi kila mtu, si unaona pamoja wewe watu wananunua jezi.
Mnatamba kwenye jezi.
Kwenye jezi wananunua.
Jezi huko mnatamba sana.
Sasa hivi mimi ukiwaangalia wale watu waliokuwa Pemba
Ndio maana wamewaletea vile vya kuskani. Ndio maana wenzenu wamewaletea kile kibango cha kuskani.
kile sinaniu.
Ili mskani vizuri na jezi. Wanasema wazee wa kuskani. Sema bwana Mzaramo, mimi ngoja nikuibie siri. Bwana ukipita kwenye kile kibango, unajua maneno gani yanatokea?
Mimi hiyo sitaki kwa sababu kikaratasi hiyo sitaki.
Mzaramo.
Na mimi nitaandika mengine.
Wanasema mmekuwa mdobwedo.
Na mimi tutaandika cha kwetu, nitatoa basi. Kama we unataka tuzo basi na mimi nitatengeneza.
Mimi sina kufikishia ujumbe eti mmekuwa mdobwedo.
Uwezi kwa sababu ni watoto wale, waambie walipe tano. Mimi nakutuma kawaambie walipe tano bila.
Hapo watakuwa na haki ya kuweka hayo mabango.
Tano bila wakatafute, alafu waweke mabango mji mzima. Tano bila. Kuna huku kuna bango lilokuwa tano bila. Hata moja hakuna. Tupo tushaingia kimataifa. Au walokuwa wamba kuliko sie tutaonana hapa Mwambani.
Sasa.